Pause. Hakuna mpaka. Awali ya yote nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wetu wote wa chama, mkoa, wilaya na jimbo la Iringa mjini, na pamoja na wagombea wetu wote wa mitaa 192 wa jimbo la Iringa mjini. Moja, tumewaita hapa tuzungumze baada ya kuona kuna propaganda nyingi sana huko mitaani. Kuna propaganda zinazosema wagombea wa Chadema baadhi yao wameandika barua ya kujitoa kwenye kinyang'anyiro. Ni hivi, hakuna mgombea wa Chadema jimbo la Iringa mjini aliyetuomba kama chama kwamba kwa kuwa chama ndicho kilichomdhamini yeye agombee nafasi ya wenyekiti wa serikali za mitaa kimwandikie barua ya kujitoa. Hatuna hata mtu mmoja. Kwa hiyo kama chama, wagombea wetu wote ambao wamedhaminiwa na chama walirudisha fomu na tunawatambua kama ni wagombea, na tunamtaka msimamizi wa uchaguzi tarehe 8 ahakikishe wagombea wetu wanateuliwa kuwa wagombea, kwa kuwa tuna imani wamepimwa na wana vigezo vyote. Lakini la pili, kama chama, kuna taarifa hawa wasimamizi wa uchaguzi wameandika barua za kujitoa wagombea wetu. Hizo barua zimegushiwa na watu wa tume ya uchaguzi jimbo la Iringa mjini. Tunamwambia mkurugenzi, safari hii patachimbika, kwa sababu wagombea wetu hakuna mgombea yoyote ambaye amejitoa. Taarifa hizo ni za kugushi za kwao. Na tunapowaambia Watanzania tunahitaji kuwa na tume huru, madhaifu yanaanzia hapa. Sisi kama chama, baada tu ya wagombea wetu kurudisha fomu kwa wasimamizi wa uchaguzi, kwa kuwa wanavyorudisha zile fomu kuna vipengele ilikuwa lazima uandike namba yako ya simu kwenye fomu zile. Cha ajabu tumekuta fomu zile wanazo viongozi wa CCM, na viongozi wa CCM wamepata namba za wagombea wetu wote wakishirikiana na wasimamizi wa uchaguzi. Tunamtaka mkurugenzi atoke hadharani kuwaomba msamaha hawa watu, kwa sababu alichokifanya amefanya kitendo cha mauaji. Unaporuhusu taarifa za mtu X awe nazo taarifa mtu X ili akitaka kumshughulikia aweze kumpata, una tofauti gani na muuaji? Na tunamwambia mkurugenzi, ulichokifanya kwa wagombea wa jimbo la Iringa mjini kitakutokea puani, kwa sababu hakuna mgombea atakubali kuenguliwa wakati yeye hajajitoa. Huo utapeli uliofanywa, tutakapoubaini tutashughulika nao mitaani, tutashughulika nao kwenye nyumba zao, mpaka tunahakikisha wagombea wetu wanateuliwa kuwa wagombea. Lakini cha pili, tunawataka viongozi wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Iringa mjini waache tabia chafu ya kuwatisha wagombea wetu, waache tabia chafu ya kushirikiana watu wa tume ya uchaguzi. Wao waruhusu, kama CCM wanajinasibu chama chao ni kikubwa, wasiweke mpira kwa pani, waruhusu mpira uweke uwanjani, twende tukacheze mpira. Wakushindwa ashindwe, wakuchapwa achapwe kihalali. Wasikubali ushindi wa mbeleko wa tume ya uchaguzi, wasikubali utume wa mbeleko wa jeshi la polisi. Safari hii tumewaambia kama mbwai, wacha iwe mbwai. Lakini cha tatu, tunaomba viongozi wa chama na wagombea wetu tarehe 9 na viongozi wetu wote wa chama, tunawataka kata zenu kwenda kuhakiki majina yenu yakibandikwa yaliyoteuliwa, na kama jina lako halijateuliwa muda huo huo tupeane taarifa ili tuweze kudili na hawa manyang'au walioficha fomu zenu. Sawa sawa. Na nataka nimwambie msimamizi wa uchaguzi, Kuna taarifa watendaji wanawatisha wagombea wetu, wanawaambia wagombea wafanyabiashara watawashughulikia wafunge biashara zao. Kama chama tumepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa. Tunawataka watendaji waelewe wao ni watumishi wa umma. Mishahara wanayolipwa, wanalipwa mishahara inayotokana na kodi ya walipa kodi, hao hao wanaowatisha. Kwa hiyo wasichezee unga, watalala na njaa. Na tunamtaka mkurugenzi, kuna taarifa za wazi watendaji hawa wamejenga kiburi, kwa sababu namkuta mtendaji kwenye mtaa toka ameajiriwa ana miaka 15 kwenye mitaa mpaka miaka 20 kwenye mtaa. Hii ni aibu ya utumishi wa umma, na ndio maana wanajivika uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nataka kumuuliza mkurugenzi, kuna sheria ya utumishi wa umma ya wazi. Tena kwenye hii sheria ya utumishi wa umma tunataka tumrejee Makonda. Makonda alisema halmashauri nyingi zilizooza alivyozitembelea amekuta sosi ya kuoza hizo halmashauri ni kwa sababu ya watumishi kukaa muda mrefu eneo moja. Na sisi kama chama tunamshauri mkurugenzi, huu uozo na huu utapeli unaofanya kwenye jimbo la Iringa mjini la watendaji ni kwa sababu ya ubadhilifu wanaofanya, wakiwaibia wananchi hela kwenye hiyo mitaa. Inawezekana mkurugenzi ni sehemu ya unufaika au utapeli wa hawa watendaji, ndio maana hawezi kuwahamisha vituo. Tunamtaka asimamie sheria ya utumishi wa umma. Ukifanya muda fulani uhame uende kwenye mitaa mingine, hapa wapate idea nyingine itakayotuboreshea utumishi bora. Kwa hiyo watendaji hawa wanaojivika uenezi wa CCM hawana sifa ya kuwa watendaji kwenye ofisi zetu wa umma. Tunawataka waondolewe kwenye hizo ofisi, wapangiwe kesi nyingine. Tunawafahamu kwa majina mpaka nyumba wanazoishi. Kama mkurugenzi hajui, tutashughulika nao wenyewe. Lakini la mwisho niwaambie viongozi, kama ambavyo hatuwezi kuishi na vibaka mitaani, na ndivyo ambavyo hatutaishi na vibaka wa uchaguzi tarehe 8 kwenye kata zetu. Watakaochakachua taarifa za uchaguzi, sisi tutawatriti kama vibaka, tutawatriti kama majambazi, na tutadili nao usiku mchana mpaka tunahakikisha haki zetu tunazipata. Sawa sawa? Msiwe wanyonge, tembeeni kifua mbele. Chama hiki kipo kwa mujibu wa sheria, hatujipendekezi, tupo hapa kama mamlaka sahihi. Na leo nitawataka baadhi ya watendaji wetu, baadhi ya wagombea wetu waliotishwa na watendaji watazungumza na vyombo vya habari hapa na watawataja ili tumsaidie mkurugenzi kupata ushahidi. Lakini la mwisho, kuna huyu anaitwa Mwalimu Clay. Huyu Mwalimu Clay kwenye mji wetu kwa sasa imekuwa ni kero kama mwalimu. Tunataka mkurugenzi atusaidie. Amemwajiri kama mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ama amemwajiri kama mwalimu? Na nawaambia wanachadema wote, huyu Clay huyu ndo anayetembea na gari ya halmashauri kuwatishia wagombea wetu. Na sasa tumeshaandika barua kwa mkurugenzi kumlalamikia. Kama mkurugenzi hatachukua hatua, tutakamata wenyewe hawa vibaka. Tumeanza jana kata ya Kihesa, baada ya hawa vibaka wa kununua wagombea wetu walivyoingia kwenye nyumba ya mgombea, tuliwakamata kata ya Kihesa na tuliwapeleka polisi wenyewe na ushahidi tunao. Na hata sasa tutaendelea kudili na hawa wahuni hivyo hivyo. Mheshimiwa Kombo, nikuombe uje uzungumze hapa.
Peoples. Majina yangu matatu, naitwa Kombo Mohamed Mzungu, ni mkazi wa kata ya Gangilonga, mtaa wa FFU, ni mgombea wenyekiti wa mtaa. Siku ya kwanza tu nilichukua fomu, tulirudisha fomu, tulichukua fomu tarehe 1, tukarudisha tarehe 1 hiyo hiyo. Tulifanya zoezi la kushtukiza, lakini baada ya masaa machache nilifuatwa na Mwalimu Clay akiniomba appointment ya kuongea na mimi ofisini kwangu. Lakini baada hapo nilimzungusha siku ya Jumamosi nikamkubalia ombi lake. Sasa tuseme CCM wanatengeneza hujuma za kutuengua, lakini pia CCM wanatengeneza hujuma za kutununua.
Tunao ushahidi, tunavyo vielelezo, lakini pia wanatutishia maisha na biashara zetu. Nikisema haya, nataka dunia ielewe maana yake ni nini. Msingi wa serikali za mitaa ndiyo msingi mkuu wa kujenga serikali kuu. Sasa ikitokea sisi serikali za mtaa tunataka kujenga serikali za mtaa kwa misingi sahihi ya ushindani, wao wanahitaji kwamba tuende kwenye msingi wa chama kimoja. Ni kitu ambacho hakitowezekana kwa sisi vijana tuliojipambanua kwenye maendeleo ya kweli. Nimefuatwa, nimeambiwa nipewe chochote kitu niachie mtu agombee. Nikasema na mimi nitoe chochote kitu, yeye aondoke, mimi nigombee. Lengo kuu la kugombea kwangu ni kutaka kuwafikisha wakazi wa mtaa wangu kwenye sehemu sahihi ya kimaendeleo. Heshima niliyopewa na chama, heshima ninayoitafuta mimi haitoweza kurubuniwa na mtu yoyote Iringa hii, kwa sababu wanamtaa wamenituma, wanamtaa wa CCM na Chadema kwa pamoja wanaonyesha imani na Kombo. Hivyo basi sitosita kurudi nyuma. Ni bora nife nikiwa nimesimama kuliko kufa nikipiga magoti kwa sababu ya wapumbavu fulani ndani ya mtaa na kwenye kata. Haitowezekana. Nitasimama imara, niko tayari kupata kura mbili, moja ya kwangu, moja ya mke wangu, lakini sitorudi nyuma kwa shilingi au kipande cha shilingi nikawa Yuda kwa wakazi wa mtaa wa FFU.